Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Na mimi nitapenda kujikita katika mambo kadhaa. Mheshimiwa Waziri wa Fedha katika kujibu hoja atajibu mahususi kuhusu miradi iliyotajwa na iliyochangiwa na wabunge ambayo walipenda kupata maelezo: mradi wa bandari ya Mpigaduri, jengo la uwanja wa ndege, barabara ya Chake na miradi mingineyo. Mheshimiwa Waziri wa Fedha anayo maelezo mazuri na atayatoa. Mimi niongee kwa ujumla tu kuhusu masuala ya Muungano na hasa namna tulivyozungumzia Muungano humu ndani ya bunge letu. Mheshimiwa Spika, kwa hiyo unafahamu kwamba Tanzania na sisi sote tuliomo ni nyumba, na ni nyumba ya urithi kwa kweli kwetu sisi sote, kwa sababu imejengwa na watu wengine na sisi tumeirithi. Tunaishi katika Tanzania iliyojengwa na watu wengine na viongozi wetu walioijenga wametangulia mbele ya haki. Mheshimiwa Spika, namna tulivyouzungumzia Muungano katika michango hii kwa baadhi ya wabunge walivyouzungumzia Muungano, Mheshimiwa Spika, maneno yanajenga, lakini maneno pia yanabomoa. Baadhi ya maneno yaliyotumika, baadhi ya lugha zilizotumika hazichangii kujenga nyumba yetu hii tuliyoirithi kwa viongozi wetu waliotangulia mbele ya haki. Mheshimiwa Spika, kuna baadhi ya maneno humu yametuhumu, yametusi na kwa kweli yameleta fadhaa kubwa, Mheshimiwa Spika. Na mimi naomba kwa heshima ya bunge lako, kwa heshima ya nchi yetu, kwa dhana nzima ya kuimarisha umoja, mshikamano na upendo miongoni mwetu, Mheshimiwa Spika, baadhi ya maneno kwa kweli ifike mahala yasiruhusiwe kutumika ndani ya bunge lako, hasa maneno ambayo yanachangia kuweka ufa katika muungano wetu. Mheshimiwa Spika, mimi nilipata bahati ya kwenda kuhudhuria bajeti ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar wakati inasomwa siku ya Alhamisi wiki iliyopita, na nilisikia bajeti imesomwa na Waziri Balozi Ramia, na baadhi ya mchango humu ndani katika bajeti yetu hii kuu ya Serikali ya Muungano yamenukuu kwamba bajeti iliyosomwa Zanzibar ilirejea na kuzungumza kwamba Waziri Mpango na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina roho mbaya, haina nia njema kwa Zanzibar, ina hasada, ina wivu, ina chuki, na kwamba Waziri Mpango na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imegoma kufanya masuala ambayo yataleta maendeleo kwa Zanzibar. Mheshimiwa Spika, mimi nilikuwepo kwenye bajeti ile. Hayo maneno yaliyonukuliwa kwamba yamezungumzwa na Waziri wa Fedha wa Zanzibar hayakunukuliwa hivyo, sio sahihi. Bajeti ile ilisomwa kwa staha, kwa ustaarabu, ilieleza mipango ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na Mheshimiwa Spika, mimi napenda nimpongeze Waziri wa Fedha wa Zanzibar pamoja na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuandaa na kusoma bajeti nzuri na bajeti ya kijasiri ambayo ina nia ya kuleta maendeleo ya Zanzibar. Kwa Mheshimiwa Spika, tusiwatie maneno midomoni viongozi wa Zanzibar na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ili kusukuma ajenda zetu za kuleta mgawanyiko katika muungano wetu. Mheshimiwa Spika, sisi kama nchi tumeweka utaratibu wa kushughulikia masuala ya muungano. Yanapojitokeza tunayazungumza na tunayafanyia kazi. Na napenda niseme kwa taarifa, Mheshimiwa Spika, kwamba kuna ndugu yangu kutoka Pemba alizungumza jana pale, nadhani Bwana Mohamed Amur, Mheshimiwa Mohamed Amur. Na sisi tunaotoka Tanga, watu wa Pemba ni tuko karibu nao, ni ndugu zetu, kwa sababu unapanda mashua tu unavuka unafika Pemba. Na ndugu yangu alitumia lugha ngumu kidogo, ngumu kumsema Waziri Mpango na kuwasema viongozi wa serikali na kukisema Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Spika, ilichukua uvumilivu kwa baadhi yetu kutohamaki, na Ilikuwa inazungumzwa ni barabara, kwamba kuna barabara ya kilomita 20, kilomita 40 imechelewa kujengwa. Kwa basi, kwa sababu hiyo watu wote huku wana chuki, wana wivu, wana hasada. Barabara. Mheshimiwa Spika, kuna masuala mengi sana ya maendeleo ya Zanzibar yanapojitokeza na mchango wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unapohitajika, kuna utaratibu uliowekwa mzuri ambao unatumika katika kuyawasilisha na kuyafanyia kazi. Mheshimiwa Spika, mimi nilipata bahati ya kuwa msaidizi wa Rais Kikwete mwaka 2005, 2006 kulikuwa na changamoto ya umeme Pemba. Kulikuwa na shida kubwa. Likaletwa kama swala kwamba Pemba kuna shida kubwa ya umeme. Katika utaratibu tulioweka hayakutumika matusi, kejeli wala kudhalilishana. Lilivyochukuliwa, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikatafuta msaada Norway, dola milioni 88. Ukawekwa waya chini ya bahari kutoka Tanga kwenda Pemba kupeleka umeme. Msaada ambao serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliutafuta. Umeme ukapatikana Pemba bila matusi, bila kejeli, bila kudhalilishana. Na Mheshimiwa Spika, bahati mbaya katika miaka hivi karibuni ule umeme umeleta changamoto. Mimi ni kiongozi ninayetoka Tanga. Wetu wenye viwanda Tanga walikuja kutulalamikia viongozi wa Tanga, mbona Tanga mnasema tujenge viwanda lakini umeme hautoshi? Tukaenda kuwauliza TANESCO, jamani, mbona umeme Tanga hautoshi? Wakasema jamani, mtuwie radhi, tumewapelekea wenzetu Pemba laini moja ya umeme kwa sababu kuna tatizo. Hilo limefanyika bila matusi, bila kejeli, bila kudhalilishana. Kwa serikali hizi zinafanya kazi pamoja vizuri, zinashirikiana. Hakuna haja Mheshimiwa Spika ya kuja hapa bungeni na kusema watu wana chuki, wana hasada, ni wanafiki na kadhalika. Hayo maneno yanabomoa nyumba yetu hii ya Tanzania ambayo sisi tumeirithi. Mheshimiwa Spika, limezungumzwa swala la sheria ya mikopo kwamba mabadiliko yameleta changamoto. Naomba niwataarifu waheshimiwa wabunge kwamba Serikali ya Mapinduzi Zanzibar wiki iliyopita swala hilo imelileta rasmi kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na limeingizwa katika utaratibu wetu wa kawaida wa kushughulikia masuala ya muungano. Hapa bungeni sio kwamba ndio linaletwa kwa mara ya kwanza na wabunge. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar yenyewe imelileta na tayari serikali zote mbili zinalifanyia kazi na litatolewa taarifa kuhusu namna linavyoshughulikiwa. Mheshimiwa Spika, mimi napenda kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, makamu wa rais, na Rais Shein kwa kazi kubwa walioifanya katika kipindi hiki cha miaka mitatu kuimarisha muungano wetu. Mheshimiwa Spika, mimi nakuomba na nakusihi sana mzee wangu unayenipenda, naomba utusaidie bunge lako lisiwe chanzo cha kuweka ufa katika muungano wetu. Utakumbuka Mheshimiwa Spika, wacha watu wengine huko barabarani wafanye, lakini sio wabunge, tena wakiwa ndani katika nyumba hii tukufu, tena wakiwa wameshika na kula kiapo cha kuilinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, utakumbuka mwaka 92 ndani ya bunge lilijitokeza kundi la wabunge 55 ambao walitaka kuchukua hatua ambayo ingepelekea kuvunjika kwa muungano wetu G55. Wakasema kuwepo na serikali ya Tanganyika, jambo kwa hakika ambalo lingepelekea kuvunjika kwa muungano. Mwalimu Nyerere, mwasisi wa muungano na baba wa taifa wetu, aliingilia kati na akakaa na wabunge pamoja na wajumbe wa NEC. Na Mheshimiwa Spika, sisi tunafundishwa kwamba ni mara chache Mwalimu Nyerere ametoa chozi hadharani. Alipopokea mwili wa Sokoine, alipokuwa anamuelezea Mheshimiwa Kawawa, na alipokuwa anataka muungano huu udumu kwa kuwazuia wale watu 55 wasichukue hatua walikuwa wanataka kuichukua. Mheshimiwa Spika, tusingependa kauli hizi zinazotoka humu zikataka kuleta hisia kama zile za mwaka 92. Mheshimiwa Spika, tunaomba utuongoze. Ninyi ndio wazee mliobaki, mwalimu hayupo.
Na baadhi ya kauli zinazotoka humu zitafanya waasisi wetu miili yao ndani ya makaburi yao ianze kuzunguka kutokana na maneno yanayotoka ya kutaka kuivunja nchi yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tunaomba sana utuongoze uhodari wa kuwasema wengine ili kupata mtaji wa kisiasa, uhodari wa kuunajisi muungano kwa maneno machafu ili kupata umaarufu wa kisiasa usikubalike, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, sisi tunakubali, ni jambo ambalo linakubalika kabisa kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ina bajeti yake, ina mipango yake, ina mpango wa maendeleo wa miaka 5 na kuna ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa upande wa Zanzibar. Tunafahamu kabisa kwamba vyote hivyo vinahitaji rasilimali kutekelezwa, na tunafahamu kabisa kwamba Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayo nafasi katika kuhakikisha kwamba Zanzibar inapata uhakika wa rasilimali hizo. Hilo linafahamika na viongozi wetu wanalifahamu na wanalifanyia kazi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi naona mimi nakuomba nimalize kwa kusema kwamba tumechagua viongozi mahiri kwa pande zote, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar. Tuwaamini kwamba dhamira yao ni kufanya yote yanayopaswa kufanyika kuimarisha muungano wetu. Tusishindane kwenye uhodari wa kusema muungano kama namna ya kuulinda. Tuachie viongozi wetu, na sisi kwa kauli zetu na kwa matendo yetu tuwasaidie katika kuhakikisha kwamba nchi yetu inabaki moja, ili kizazi hiki kiirithishe nchi yetu kwa kizazi kijacho bado ikiwa inaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja.
Naomba nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, kwa ulioyasema, na mimi niungane nawe moja kwa moja. Wengine hatukupata bahati ya kusikia hasa ni nini kilisemwa, lakini tutafuatilia kwa ukaribu. Lakini nikubaliane nawe 100%. Hatutaruhusu bunge letu kuwa ni sehemu ya kuanzisha cheche zinazoweza kuwasha moto unaoweza kuunguza nchi yetu Tanzania ikaishia kuwa vipande vipande. Hatuwezi kuruhusu hilo. Kwa hiyo tutaongeza umakini katika kufuatilia na kusikiliza, tutaongeza umakini kabisa ili tuhakikishe kama mambo kama haya hayajitokezi tena katika siku zijazo. Usia uliotupatia tunauchukua na tutauzingatia kabisa kabisa kabisa, kwa sababu umoja wa nchi ndio jambo la kwanza tulilo nalo, na sisi hapa ni Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bila hiyo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hata bunge lenyewe hili haliwezi kuwepo. Kama likiwepo ni la aina nyingine, sio hili. Kwa hiyo kazi yetu ya kwanza ni kulinda kile tulicho nacho kwanza sisi wenyewe wabunge, maana tunatokana na muungano wenyewe. Nakushukuru sana kutukumbusha na tutazingatia ushauri wako.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.